Kwa hivyo wakati nitamuita maandamano, mutokee. Tukisema haki yetu, na mimi ndio nitakuwa naongoza, na tunaweza ingia State House. Wewe usicheze na sisi. Zote tunateseka, watu wanakufa hivyo bure kwa sababu matibabu imekuwa ipatika. Hii inaitwa anganisha na shia na wote. Si mnaikumbuka hiyo? Hata ieleweki ni gani. Na imekuwa shinda kubwa kwa watu. Na sasa wakaeleza na wakaambia kiongozi wetu kuna mambo mengi hawafurahii na uongo umekuwa mwingi katika nchi yetu. Watu wanaambiwa watafanyiwa hivi na wafanyiwi. Na hata sisi tunayaona na tunayapitia, na ni sisi tuko pale. Tukiwaambia wanakuja wanatuambia, nyinyi hamuna ukweli wa mambo yale mnasema. Halo? Hamkusikia wakisema hivyo jana? Walisema hatuna nini? Ukweli. Hebu uliza neighbor kama hatuna ukweli kweli. Mambo haya hatuna ukweli na yanafanyika mbele ya macho yetu. Yanafanyika tukiona. Kwa hivyo tuko na ukweli. Yes, hatuwezi kuambiwa hatuna ukweli. Na uongo tumedanganywa ya kuto. Lakini nimwambie Mungu wetu hatudanganye. Mungu wetu hatatudanganya. Tutaweza kushinda yo. Viongozi wetu wabadilike, na wakibadilika nchi yetu itakuwa sawa kabisa. Si hata wewe unasikia pressure ile iko. Si magoti imekuwa juu sana. Hello?
Now, the continuous denial of President William Samoei Ruto's regime is gaining masses day by day. This is after the Kenya Catholic bishops warned Ruto to stop lying to Kenya, calling him a thief, Zakayo, that he should stop abducting people. They condemned this regime. Yesterday, another church, PCEA, now joined Kenya bishops in condemning this regime. Things are getting hotter, things are getting sweeter, things are getting even more harder on President William Samoei Ruto. Now, the move by the Catholic bishops in calling out the government is now getting more members. More people are now joining this government. And from yesterday's preaching, we can also testify that PCEA Church has officially joined Catholic Church in condemning President Ruto's leadership. Ladies and gentlemen, hii maneno wacha tuiweke hivi. After wasee wamedeny regime ya Ruto, despite everything, another church has raised up and said enough is enough. Now, walikuwa wanasema ya kwamba Gachagua ndio mbaya, Gachagua ndio anaharibu serikali. Why is it that now churches are rising after William Samoei Ruto? I always say this thing, huwezi tumia jina la Mungu bure kisha nao ufaidike alafu u expect to get away with it. It won't happen. Now, when these things happens, it means that people are continuing to lose hope kwa hii serikali ya Ruto. Mimi kile kitu ambacho ningesema ni ati bado things are going to be hard on Ruto. It is not all about impeaching your deputy. It's not all about reinstalling other people, the other CSs that citizens waliwakataa. It's about working.
It's about ensuring that Kenyan citizens gain what they want. And this is just the beginning. Because mulisema si maombi, si uganga, ni maombi. Now, maombi yamegeuka, yanakugeukia wewe. You cannot fight God. You cannot lie to God. You cannot humiliate God. You cannot fanya hizi vitu zote kwa sababu unaona ati you are superior. We are expecting even more churches to come out and condemn this government. Wachana na ile ya bishops wa Catholic. PCEA pia bado imerise, and we are expecting more churches to even come out bolder and condemn this regime, because now we can also say enough is enough. Hatuwezi endelea kuishi hivi. Hatuwezi endelea kuishi hivi. Kama mbaya ni mbaya. Hii inaonyesha clearly that Ruto won't make it to the second term. Hata make it second term. Because now everyone amemkataa. Everyone amemkataa. So my question is very simple. If unakuwa denied mpaka na churches, uta expect nini watu wengine wafanye? Kama unakuwa denied Embu, kila mahali unakuwa denied, una expect nini? Ningekuwa Ruto right now, ningeacha kusimama juu ya gari na nianze kufanyia wananchi kazi. And the funny thing ni ati even the CS of finance pale Mbadi, when hakukuwa kwa serikali alikuwa anaongea vizuri. Right now he is speaking vitu tu zingine hata hazi make sense. You see, you cannot lie to people every day, every time. People will find out the truth someday, sometime. Will find out some truth. And hakuna kitu mbaya kama watu wamejua ukweli. Watu washakujua. I mean, badala ya watu ya Ruto kuendelea kusort hii issue ya Moi University strike ya Eldoret, wewe uko juu ya gari unashinda ukipromise, ukimake promise after promises, fake promises that they never come true. The next thing tutasikia ni sasa umeamua unataka kutuletea another air yenye unataka kutudanganya sasa is the best one to breathe. Eh? I'm so disappointed kwa hii regime. Like, it's clear that Ruto ameshindwa na kazi. It's just clear. Yeye, wenzake wote, opposition leader yote imeenda. Hii yote imeshindwa na kazi. And this way I'm saying, I'm emphasizing that come 2027, mutashangaa. Come 2027, mutashangaa. You won't believe it. Because now we are even pushing it harder. We do not want anyone. Sura yoyote yenye imeshaionekana kwa siasa hatuitaki, be it Sifuna, be it whoever he is, be it Babu, be it, hatutaki kuwaona. We want new leadership. We want new viongozi. Hiyo ndio kitu yenye watu Kenya wanataka sahi. The only solution to Kenyans problem ni to end hii vitu zote za inaitwa, hizi vitu zote zinaitwa hii regime yote yenye imekuwa ya politics from 1990s. All the way from 1980s huko to end hii regime yote, Kwa sababu hawa wasee wameshakuwa injected na virus. They will not help this Kenya until they are all gone. Yeah,